Hayupo kwenye usajili huyo, hatumzungumzii, hayupo.
Of course, Musa Balla Conte, Lassine Kouma,
Musa Balla Conte, alafu Lassine Kouma mwingine,
huyo mshambuliaji Andy Boyeli,
Andy Boyeli mwingine.
Au tu mimi naamini ambao nao.
Ah, mimi nimesema watano.
Sasa tunaona nani mwingine atoke?
Ah, mimi si nimesema watano.
Mimi naona ni hao tu watatu ambao ndo bado ameshindwa kucheza.
Tufanye wewe unakubaliana na mimi, tufanye yani. Tufanye wewe unakubaliana na mimi.
Sasa usiniforce mimi nikuamini.
Ah, sio kwamba nataka nakulazimisha uniamini.
Yule Celestin Ecua.
Nimesema hivi, tufanye unakubaliana na mimi. Sawa, hata kama hutokubaliana na mimi lakini tufanye unakubaliana na mimi.
Ndio.
Tunaanza tunataka watano. Sawa? Balla Conte, Andy Boyeli na mwingine umesema nani?
Pacome Zouzoua.
Inafungwa. Ugumu unakuwa wapi?
Watu kwanza wafahamu kitu kimoja kwamba usajili unaweza ukafanyika muda wowote kwa mchezaji na anaweza akahamishwa kutoka kwenye timu fulani kwenda timu fulani.
Usajili au kumsainisha mkataba?
Yaani hapo ni kusainisha mkataba kwa maana yani kukamilisha mambo yote.
Yes, kumsainisha mkataba.
Lakini mambo ya vibali ndio yanakuja kufanyika ndani ya lile dirisha.
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza kwa mfano mpaka 31.
Kwa hiyo kunakuwa yani hata kama dirisha lisipofunguliwa kuna vilabu tayari vimeshaanza kufanya mazungumzo na wachezaji ambao wanawahitaji. Ndio maana hata hii leo tunamzungumza Allan Okello ambaye anazungumza na Yanga kwamba anakuja kujiunga wakati bado dirisha halijafunguliwa, lakini mazungumzo yameshasemeka tayari na wanasemekana wameshamalizana.
Allan Okello, yes. Tayari yapo
Bado tu mchezaji kutoka AFCON kurejea Uganda na kujiunga na Young Africans, lakini pia kuja kusaini mkataba wake.
na Young Africans.
Lakini kwenye mazungumzo ya wakala wake na Engineer Hersi Said wameshamalizana. Kwa hiyo dirisha kufunguliwa au kutofunguliwa halizuii ama haliathiri watu kuweza kufanya mazungumzo na wachezaji ambao wanawahitaji. By the way, dirisha ni sehemu tu ya kuweza kuheshimu kipindi na kuconfirm kwamba huyu mchezaji anaingizwa rasmi kwenye mfumo wa timu yetu katika pia dirisha fulani. Ndio kama vile kwenye chuo kuna March intake pamoja na September intake, tunakuwa tunaenda hivyo by the way.
Sasa tumwangalie Allan Okello, ni mchezaji ambaye anaenjoy sana kucheza akitokea pembeni mwa uwanja. Ni magician left foot huyu mtu. Young Africans wamemkosa mtu wa aina hii.
Unapomzungumzia Allan Okello unakuwa unazungumza kipaji kikubwa kutoka nchini Uganda.
Starboy.
Yeah, of course Uganda ni taifa ambalo wao wameweka falsafa kubwa katika mpira wa vijana by the way. Yani wao katika zile mpira wa shule kama huku kwetu Tanzania kwamba UMISETA na UMITASHUMTA, wao wameweza kuwekeza sana kwamba wao kwenye zile UMISETA zao ndiko ambako wanaangalia wachezaji ambao ni wana uwezo mkubwa wanaweza kutoka.
Na UMITASHUMTA.
Ndio maana tumekuwa tunashuhudia baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa bora kutoka nchini Uganda, sio tu Allan Okello ambaye tunamzungumza hii leo. Ameshapita Rogers Mato, alikuwa ni mwanafunzi from 5 I think, lakini pia alishapita Rogers Mato, huyo nimemtaja. Kuna Travis Mutyaba, kuna Bobosi Byaruhanga. Hao wote ni wachezaji wa Uganda ambao wamepita kwenye hiyo misingi ya shule na sasa hivi wako mbali.
Na hata zamani aliwahi kuwepo mchezaji mmoja wa Simba Sports alikuwa anaitwa Joseph Owino. Alipitia kwenye misingi ya shule na alijiunga na Simba akitokea I think chuo kikuu cha Uganda.
Yeah, kwa hiyo unakuja kuangalia Allan Okello ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. The same umri wake miaka 25, mzaliwa wa mwaka 2000.
Amefikisha hiyo miaka kweli? Mbona anaonekana mdogo?
Yeah, of course ni miaka 25 yenyewe bado pia bado ni kinda. Kwa sasa unataka awe mdogo kiasi gani?
Yaani kwa muonekano wake anaonekana ni mchezaji mdogo, yaani umri wake bado ni mdogo. Yaani katika wachezaji wa kweli Allan Okello anaweza akawepo kwa sababu hata ukiangalia image yake unaona kabisa huyu bado bwana mdogo.
Yeah. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi ana miaka 25, kwa hiyo ni bado mchezaji ambaye ana muda mwingi kwa sehemu kuweza kucheza kile, kuonesha kile ambacho amekicheza. Ni mchezaji ambaye experience yake kubwa ipo kwenye taifa la Uganda, kwa maana on CV hajawahi kutoka kwenda kucheza nje ya taifa la Uganda.
Alitoka, si amewahi kusajiliwa na Zamalek kama sikosei?
Unamzungumzia Travis Mutyaba, ndio ameshawahi kucheza kwenye kikosi cha Zamalek ambaye sasa hivi yupo kwenye kikosi cha CX Sfaxien ya nchini Tunisia. Kwa Allan Okello, yeye ameshapita KCCA ya nchini Uganda, miongoni mwa klabu kubwa pale nchini Uganda ambayo ina rekodi kubwa ya kongwe ya KCCA.
Klabu kongwe, tutumie neno kongwe, klabu kongwe. Kwenye ukubwa hapo.
Kwa hiyo ameshapita pia kwenye klabu ya Paramouda I think ya nchini Uganda the same, lakini kwa sasa hivi ni mchezaji raia ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Vipers ya pale nchini Uganda. Na ukija kuangalia miongoni mwa vilabu ambavyo wao kwenye kumwachia mchezaji wamekuwa hawaoni tija, imekuwa ni kama vile kiwanda hivi pale nchini Uganda cha kuweza kucreate wachezaji mbalimbali, wamekuwa hawana iana Ya kuweza kufanya biashara. Mkurugenzi wao nazungumzia Vipers ambaye sasa hivi ndio yuko pale.
KCCA hao. Vipers. Kama unasemaje Vipers ni wepesi kuachia wachezaji ili hali Simba wamestruggle sana kumtaka Robi Manzoki na hawakufanikiwa kumpata kwa sababu Vipers waliwagomea.
Of course ni biashara. Always rais wao amekuwa anataka sana kufanya biashara na amekuwa ni mtu ambaye ukimwekea hela ambayo anahitaji lazima atakupatia. Ni wazi Simba hawakufika ile hela ambayo alikuwa anahitaji mbele ya Sinza Robi Manzoki.
Hivi huyu dogo hana mkataba? Pesa ilikuwa nyingi kulinganisha na muda wa mchezaji kutumikia mkataba uliokuwa umebaki.
Yeah.
Allan Okello hana mkataba na Vipers.
Ya, mkataba nao na ni mali ya Vipers.
Miaka mingapi?
Bado sijafahamu mkataba wake, lakini unafahamu kwamba ligi ya Uganda na ligi yetu Tanzania kuna levels ambazo tumeshawazidi wenzetu wa Uganda kwa sehemu.
Sure.
So Young Africans kwenda Vipers kwa sehemu moja ama nyingine kumtaka mchezaji ambaye wao wenyewe Uganda taifa kwa ujumla wana matumaini naye compared na timu kama Yanga ambayo by the way ni timu kubwa barani Afrika ambayo inashiriki michuano mikubwa, inaweza pia ikawa rahisi na vishawishi vingi kuweza kumruhusu kijana kwenda kupata changamoto kubwa kwenye timu kubwa. Sinza Robi Manzoki ilikuwa ngumu kwa maana yeye alikuwa ni mzaliwa, hakuwa mzawa pale nchini Uganda, alikuwa ni Mkongomani mwenye asili ya Afrika ya Kati.
Kwa hiyo inawezekana kutokuwa mzawa ndio kulimzuia asiende Simba. Kutokuwa mzaliwa wa Uganda inaweza kuwa ni sababu iliyomfanya yule bosi wa Vipers akaona huyu hata nikimbania kwani vipi?
Yeah.
Akaamua kumbania asiende Simba.
By the way, kwa maslahi ya taifa wanaweza kusema hivyo kwamba ilikuwa ni sehemu, lakini kitu kikubwa ambacho waliangalia mmiliki wa Vipers ilikuwa ni biashara zaidi, kwamba pengine Simba walileta ofa ndogo, alafu Czech Republic ambako ndiko walikokwenda walileta hela ndefu kwelikweli. Lazima uangalie kwenye maslahi mapana. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye tumemwona kwenye michuano ya CHAN, alikuwa anaunda ubavu yeye na Mpande walikuwa wanasumbua kwelikweli kwenye ile michuano. Ni mchezaji ambaye ana skills, ana kasi, ana akili ya kufanya maamuzi mguuni kwake. Ni mchezaji ambaye katika eneo la pembeni amekuwa anafanya vitu vingi na anaweza akakofa kitu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye Young Africans wanaweza wakampata kwa gharama ndogo, lakini baadaye akaja akanufaika pakubwa sana kuweza kufanya biashara nao pia.
Tuseme Young Africans kulia atakuwa Pacome Zouzoua, kushoto atakuwa Pacome Zouzoua, kulia na Allan Okello. Tuseme hivyo.
By the way, of course, kwa maana ndio nambari yake ambaye anacheza mara kadhaa kutokea kulia kushoto, amekuwa anaweza kuswitch, na ukiangalia Young Africans bado upande mmoja wamekuwa wana struggle, na mwalimu amekuwa hapati
Upande ambao Pacome hayupo ndio wanao struggle.
upande ambao hayupo wamekuwa wana struggle, wamekuwa wanaingia toka nyingi. Celestin Ecua amekuwa anaingia anatoka, Edmund John amekuwa anaingia anatoka, kijana Offen Chikola amekuwa anaingia anatoka, but Offen Chikola, namzungumzia Allan Okello, ni mchezaji ambaye by the way kwa kiwango chake, kwa kipaji ambacho yuko nacho, ndio maana kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uganda, namzungumzia Paul Put, huyu ni Mbelgiji, akaweza kumjumuisha kwenye kikosi ambacho kimesafiri kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya michuano ya AFCON. Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wapo kwenye kikosi cha Uganda kutokea ligi kuu ya nchini Uganda ambao wamejumuisha kuelekea michuano ya AFCON.
Kwa hiyo tukubaliane safari ya Celestine Ecua imewadia.
Sio kuwa tu anaweza akatoka kiungo akaingia mshambuliaji shehe.
Hayo yatakuwa matumizi mabovu ya nafasi.
Of course.
Celestine Ecua ameshindwa kumshawishi mwalimu.
Why Celestine Ecua?
Si ndio anacheza nafasi anayocheza Okello?
Sasa kwamba ndio maana kunasema kuna tactical change kwenye mchezo.
Hapo anatakiwa kuondoka ni Celestine Ecua, wasituletee miujiza.
Kuna wakati ilifika Fadlu Davids akawa anamtumia bwana mdogo nani Chasambi kama mlinzi wa kulia.
Kwa hiyo inamaanisha Celestine Ecua atakuja kucheza namba 3.
By the way, ndio maana tactical, hauwezi jua.
Aende akacheza namba 3.
Yeye ni mchezaji, anaweza akacheza.
Alafu Shabalala akae nje.
Romain Folz tumeona Maxi Mpia Nzengeli.
Gonsalves wiki hiyo hiyo anatimuliwa.
Max Nzengeli kwenye mchezo dhidi ya Young Africans dhidi ya wale wa Malawi Silver Strikers alimtumia Max Nzengeli kama right fullbacks ambaye alikuwa anacheza kwenye ule upande. Hiyo ndio maana ya mchezaji.
Matokeo yake yalikuwaje?
Lakini mimi I believe kwamba sio kwamba eti atoke Celestine Ecua.
Sawa. Matokeo yalikuwaje?
Matokeo alikuwa ni kama vile mchezaji mwenyewe kutokana na mazoea kutokuwa na ile namba.
Hayo matokeo ambayo Young Africans waliyapata kwenye huo mchezo ambao Max Nzengeli alicheza kama fullback namba 2. Matokeo yalikuwaje?
Young Africans alipoteza bao 1-0.
Ndio maana huyu kocha alionekana hajui anachokifanya. Mchezaji kama Allan Okello anapokuja Young Africans, halafu wewe uende ukamuondoe maybe Lassine Kouma, definitely wewe haujui unachokifanya.
Celestine Ecua ameletwa kama winga, ameletwa kama mshambuliaji, anatokea kushoto, anatokea kulia, ameshindwa kudeliver. Anakuja mchezaji mwingine anaicheza kwenye nafasi ile ile, bahati nzuri anatumia mguu ule ule, alafu uende ukamuondoa Lassine Kouma umwache Celestine Ecua ambaye ameshindwa kudeliver kile ambacho wananchi wengi wanakihitaji.
Yeah, unajua just imagine ambavyo itakavyokuwa kwamba Young Africans wana mtu kama vile Baba Muda kwenye eneo la midfielder and then pembeni wana Pacome Zouzoua and then number 10 wanaye mtu kama vile Morice Abraham and then pembeni wanaye mtu kama vile Allan Okello.
Sioni. Kwani ameshasajiliwa mzee? Baba Muda ameshasajiliwa. Morice Abraham tena wa Simba.
Kwa hiyo itakuwa ni timu ambayo by the way itakuwa haishikiki.
Kwa hiyo unamaanisha na Morice Abraham ndani, Baba Muda ndani.
Nimetolea mfano, just imagine Young Africans kushoto ina Pacome Zouzoua.
Sasa mifano mingine ni migumu kwa sababu moja, hakuna biashara ya Simba na Yanga, kwa sababu mchezaji huyu bado ana mkataba na Simba, na tusijisumbue tu,
Kuna wakati inafika
labda itokee yale ya kihuni, sina furaha upande huu, labda itokee hivyo.
hatuishi kwa kukariri. Lakini by the way tunakuja kuangalia kwamba sio Celestine Ecua ambaye anaweza kuhusika kwenye kikosi.
Sawa, sio Celestine Ecua.
Angalau Celestine Ecua.
Nani? Mtaje tu mmoja tu, mtaje. Mimi si nimetaja Celestine Ecua. Na wewe mtaje Celestine Ecua hapana.
Allan Okello.
Allan Okello ataingia Young Africans, atakayempisha kwenye nafasi ile ni fulani, mtaje.
Andy Bobo Boyeli.
Andy Boyeli ndio ataondoka.
Yeah, of course Young Africans inabidi waingie sokoni kutafuta Musa Balakonte.
Alafu Baba Muda anachukua nafasi ya nani? Leo mwanangu leo umenyooka.
The same, kuna mtu kama vile Lassine Kouma bado hajaweza kumshawishi mwalimu, huenda pia akatoa nafasi ya Lassine.
Lakini pia wanaweza wakaja wengine.
Yeah, of course, lakini mimi nimemwona mtu kama vile
Hebu tutaje wachezaji watano ambao ikitokea kuna panga linapita pale la wachezaji watano wa kimataifa wanaweza wakapitiwa wote. Tunaanza Balakonte.
ya Kouassi Attohoula.
Hayupo kwenye usajili huyo, hatumzungumzie, hayupo.
Of course, Musa Balakonte, Lassine Kouma,
Musa Balakonte, alafu Lassine Kouma mwingine,
huyo mshambuliaji Andy Boyeli,
Andy Boyeli mwingine.
au tu mimi naamini ambao ni Sasa tunaona nani mwingine atoke?
Mimi nimesema watano. Mimi si nimesema watano.
Mimi naona ni hao tu watatu ambao ndo bado ameshindwa kucheza.
Tufanye wewe unakubaliana na mimi, tufanye yani? Tufanye wewe unakubaliana na mimi.
Sasa usiniforce mimi nikuamini.
Sio kwamba nataka nakulazimisha uniamini.
Yule Celestine Ecua.
Nimesema hivi, tufanye unakubaliana na mimi. Sawa, hata kama hutokubaliana na mimi lakini tufanye unakubaliana na mimi.
Ndio.
Tunaanza tunataka watano. Sawa? Balakonte, Andy Boyeli na mwingine umesema nani?
Pacome Zouzoua.
Ndio aondoke Yanga.
Pacome Zouzoua.
Wananchi, huyu ni Leopard John ambaye leo sijajua katokea wapi wakati anakuja ofisini, lakini kama simuelewi hivi.
Pacome Zouzoua.
Anyway, tutakutana next time, tutakuja kuzungumzia masuala, lakini tutakuja kuambia Allan Okello amebakiza mkataba wa muda gani na klabu ya Vipers, kwa sababu tunafahamu tajiri wa Vipers ni mmoja kati ya matajiri jeuri Afrika Mashariki na ya Kati. Wanaweza wakaenda na pesa zote afa akamwambia simuuzi na simuuzi kweli. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Usama Hamisi Usama, nilikuwa na Leopard John ambaye sijui wakati anakuja ofisini amepitia wapi.